Mtoro TV.
Alhamdulillahi alqail la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna ashabu al-jannati humul faizun. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu la na'budu illa iyyahu mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammad abduhu wa rasuluhu balagha risalatan wa ada al-amanata wa nasaha al-umma. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote nahusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza katika baadhi ya sura tofauti tofauti umuhimu wa kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na faida kubwa anayopata yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na alkadhalika kipenzi chetu, muombezi wetu siku ya Kiyama, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye pia ametilia mkazo swala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameelezea vile vile faida yule ambaye mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tuingie katika kundi lenye kumcha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuwenye kufanikiwa katika maisha hapa duniani na kesho akhera. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Hashr, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Sura hii ya Suratul Hashr, aya hizi za Suratul Hashr ndio itabeba anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo inayosema hawawezi kuwa sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Anwani yetu ya khutba yetu ya Ijumaa leo, hawawezi kuwa sawa watu wa peponi na watu wa motoni. Ndugu zangu katika imani, katika aya hizi tatu za Suratul Hashr ambayo tumefungulia khutba yetu ya Ijumaa leo, kwanza kabisa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha Pale aliposema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsu ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Na pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametukataza pale aliposema wala takunu kalladhina nasullaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Na tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Insha Allah Ijumaa leo tutaelezea hiki kipengele cha tatu pale aliposema la yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun, kuwa hawawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi, na watu wa peponi ni watu ambao wenye kufuzu. Bila shaka yoyote, ndugu zangu Waislamu, watu wa peponi ni wale ambao walomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mmoja, Mungu ambaye ana ushirika katika ungu wake, na kumsadiki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mja wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ni mtume wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuelezea katika sura Bayyina, innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya jazaohum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale ambao waloamini na wakatenda matendo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ulaika hum khairul bariya, hao ni wale ambao viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walokuwa wenye kheri ama walokuwa bora. Jazaohum inda rabbihim jannatu adn, na malipo yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuingia au ni kuingizwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo ya milele. Tajri min tahtiha al-anhar, pepo ambayo inaopita chini yake mito. Khalidina fiha abadan, watakaa katika hiyo pepo milele na milele. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tu wenye kutenda matendo yenye kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mungu kwa rehema zake na mapenzi yake kwa waja wake tuweze kuingia katika pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuishi katika pepo hiyo milele na milele. Tusemeni amin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, aljannatu liman ata'ani walau kana abdan habashia wannaru liman asani walau kana sayyidan qurashia. Aljannatu liman ata'ani, pepo kwa ule mtu ambaye atakayemtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye mwenye kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka atapata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walau kana abdan habashia, hata kana kwamba atakuwa ni mtumwa wa Kihabeshi, haijalishi, ili mradi yeye ni anafanya yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pepo yake itakuwa bila shaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitojalishwa kabila lake wala umri wake, kinachohitajika kuyafanya yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake hii, wanaru liman asani, na moto kwa yule ambaye atakayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau kana sayyidan qurashia, hata kana kwamba huyo mtu atakuwa kabila lake la Kikuraishi, ili mradi Unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alitoonekana ubora wa kabila lako, alitoonekana ubora wa umri wako, ili mradi unamwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utapata moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makosa ambayo tunamkosea kila siku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusame makosa yetu ili mradi tusiingie katika moto wake. Ndugu zangu katika imani, Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu alikuwa ni mtumwa wa Kihabashi aliyemilikiwa na kafiri mkubwa sana Umayya ibn Khalafi. Lakini Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, kutokana na imani yake ya kumamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutokana na mateso ambayo alikuwa anateswa na Umayya bin Khalafi, Bilal ataingia peponi kutokana kwa imani yake ya kumamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa yeye ni mtumwa wa Kihabashi. Na Umayya ibn Khalafi ataingia motoni kwa sababu ya matendo yake ya kutomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa kabila lake lilikuwa maarufu, japokuwa alikuwa maarufu, mwenye uwezo, mwenye nguvu, lakini matendo yake alikuwa sio ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi ataingia motoni kutokana na kutomuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile tukio la Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, ambaye alikuwa akiteswa sana na kafiri huyu, lakini alikuwa anaendelea kuwa thabiti ndani ya moyo wake kumsadiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsadiki Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni fundisho kwetu sisi ndugu zangu Waislamu, ni fundisho kubwa sana. Bilal bin Rabaha alikuwa ni mtumwa tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamuingiza peponi kutokana na imani yake. Atojali kabila lake, atojali namna gani alivyokuwa anafanya, ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikubali imani yake kuwa Bilali alikuwa na muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi watakuwa sawa watu wa peponi na watu wa peponi na watu wa motoni, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshawasifu watu wa peponi ni watu ambao ni viumbe vyake ambao vilivyokuwa bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ameshaelezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu wa motoni viumbe vyake ambao ni washari. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Baina, innal ladhina kafaru min ahli alkitab wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina kafaru min ahli alkitab, hakika wale ambao walokufuru katika watu waliopewa kitabu, wal mushrikina na mushrikina, fi nari jahannama, wataingizwa katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, khalidina fiha, hali ya kuwa wenye kukaa katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala milele na milele. Ulaika hum sharrul baria, hao ni viumbe ambao ni washari. Kwa hiyo wenye kutenda matendo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatulipa malipo ambayo yenye kumridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni malipo ambayo ya pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitojaliwa kabila wala alitojaliwa umri, kama alivyosema aljannatu liman ata'ani walau kana abdan habashia wanaru liman asani walau kana sayyidan qurashia. Tumombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa watu ambao wenye kutenda matendo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tupate pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na wala asitujalie tukafanya matendo yale ambayo yenye kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukapata hasara katika kuingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimman ja'alna yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. La yastawi ashabun nari wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yattaqillaha yukaffir anhu sayiatihi wa yu'dhim lahum ajra. Mtu yote mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasameheka maovu yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atalipwa ujira mkubwa sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vikazi vyetu, katika ibada zetu, kumuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika kutuingiza katika kundi lenye kumcha yeye. Ndugu zangu Waislamu, na kama alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an takatifu, haya tulizofungulia khutba yetu ya Ijumaa leo, kuwa tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tuangalie kile kitu ambacho tulichokitanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila mmoja wetu anajua maisha hapa duniani sio maisha ya milele. Tumeondokewa na wengi ambao walikuwa ni muhimu kwetu sisi, wazazi wetu, mashehe zetu, walezi wetu, hawakukaa katika maisha ya dunia milele. Na sisi vile vile tulitambua hilo, kama si sasa hivi basi baadaye, kama si baadaye ni kesho. Hatutokaa milele katika maisha hapa duniani. Cha kufanya ni kuyafanya yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Cha kufanya ni kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hakika sisi wote ni wakosefu, lakini yale makosa tunaokosea kila siku baada ya siku, inatakikana kujikurubisha na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Isra'i, waman kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Mtu ambaye atakayekuwa katika dunia kipofu, basi na akhira vile vile atakuwa kipofu na atakuwa katika njia ambayo ilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo tunatakikana katika maisha ya duniani tusiwe kipofu, ili maisha ya akhira vile vile tusiwe kipofu. Upofu hapo ulokusudiwa kuyatenda yale ambayo yasomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiachana na hayo na ukayatenda yale ambayo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi utakuwa katika maisha hapa duniani ni mwenye kuona, na maisha ya akhira utakuwa ni mwenye kuona. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuyafanyie kazi yale ambayo tunayosikia na kuyatekeleza. La yastawi ashabu nari wa ashabu aljanna, ashabu aljannati humul faizun. Hawezi kuwa sawa watu wa motoni na watu wa peponi, na watu wa peponi ni watu ambao wenye kufanikiwa. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma arda al-khulafai arba'atil kiram amir al-mu'minin Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin Sayyidina Umar bin Khattab wa amir al-mu'minin Sayyidina Uthman bin Affan wa amir al-mu'minin Sayyidina Ali bin Abi Talib wa kafat ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'wat wa ghafiriz dhunubi wal khati'at ya arhamar rahimin. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum washkuruhu 'ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.